Karibu, ni juma lingine tena, kipindi hiki cha Simba TV kinakuweka karibu na klabu yako pendwa, mabingwa wa nchi, Simba Sports Club. Simba, nguvu moja.
Kipa bora wa nchi Aishi.
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba ni ya kisasa na inaendelea kufanya mambo kisasa. Wachezaji wote wekundu wa Msimbazi wamepata fursa ya kushiriki katika zoezi la upigaji picha za kumbukumbu kwa ajili ya matangazo ya klabu, mdhamini pamoja na kuongezea hadhi jina la Simba Sports Club. Maisha ya wachezaji wa Simba ni ya furaha na utani wakati wote.
Akiwa mtu anachukua, yes.
S'il vous plaît.
Wewe nani Musa wewe umemaliza?
Kwa bado moja tena.
Ah, ngoja watengeneze. Umeme pale unaingia sasa nini
kama kawaida.
Baba kwenye picha maneno atokei.
Sasa tunaleta uhalisia. Fanya kama unampa tu yani ya. Wewe kama anakupa tu umekaa hivi. Kama unakupa unachukua. Yeah, it's okay.
Semaje?
Ruka mpe mpe kaa
Nusu niongee.
Nani pia tufanyie kazi? I think Aisha should also.
You finish.
Mbona mbadilishi basi?
Huyu nani?
Pamoja na zoezi hilo, lakini ratiba ya mazoezi ya kikosi inaendelea kama kawaida katika viwanja vya Gymkhana. Ni mara moja tu kwa siku, asubuhi saa 3:30 hadi saa 5. Na hii ni sehemu ya program ya kambi hii ya mazoezi.
Simba imekutoa Kombolela imetuokoa. Timu ya Simba inapendwa mpaka inaboa. Simba imekutoa Kombolela imetuokoa wengine. Upenda Simba raha, jamani raha, oh, raha. Timu ya Simba raha, jamani raha, oh, raha. Upenda Simba unenepe,
Hii ni timu ya mpira kwa maana ya kwamba kazi yake ni kuhakikisha kwamba anacheza mpira. Kwa hiyo tuna kipindi kweli kirefu cha takriban wiki 5 au 6 kuelekea mechi yetu ya watani, lakini nadhani si muda wake mwafaka kulizungumzia kwa sababu hapa katikati kuna mashindano mengi yanaweza kujitokeza. Kuna Mapinduzi Cup, tunaweza tukawa na friendly match, tunaweza kuwa kwenye season tofauti tofauti. Kwa la msingi ni kwamba hapa tulipo tunaendelea na mazoezi, kwa mazoezi ya kuwaweka wachezaji kwenye utimamu wa mwili, akili na kuwaandaa kisaikolojia na vile vile kimwili, na kuhakikisha kwamba wanakuwa na nguvu na fitness, aggressiveness, kwa maana ya kwamba waweze kujiandaa sawasawa katika mechi zinazofuata. Lazima wachezaji siku zote wawe katika kipindi cha utayari, wawe katika kipindi cha utayari wa kuweza kupambana. Kwa hiyo sisi tunawaandaa wachezaji katika utawali wa kimwili na kiakili kama nilivyosema awali, ili tunapoenda katika mechi zinazofuata ambazo takriban na imani baada ya wiki 2-3 tutajua schedule nzima ikoje, hasa kwenye Mapinduzi, na hapo hapo tunajipanga kwa ajili ya game zinazofuata za ligi.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Wikendi hii Simba Sports Club itazindua rasmi viwanja vyake viwili vya mazoezi vyenye nyasi asilia pamoja na nyasi bandia baada ya mradi wa ujenzi wa uwanja wa Bunju Complex kuwa mbioni kukamilika. Usemi rahisi tunasema Bunju kumedamsh, kitu kijani kibichi, mali ya mnyama Simba. Simba TV inakupeleka moja kwa moja kwenye eneo hili la Bunju na kukutana na wasimamizi wa mradi huu chini ya meneja wake Edward Shirima. Hakika kazi kubwa na ya kupendeza imefanyika na inaendelea hapa. Naamini nafsi za mashabiki wa Simba zitakuwa zimetulia na kustareheka kwa sasa baada ya mipango ya muda mfupi na mirefu kuanza kutimia.
Huu ni uwanja wa nyasi bandia na hatua ilipofikia sasa hivi ni hatua ya mwishoni kama mnavyoona kuwa sasa hivi ni finishing ya mwisho kuweza kumalizia eneo zile baadhi baadhi ambazo zina marekebisho, ndio hatua iliyofikia sasa hivi. Hii ni kama maua, maana hii sio original ila ni artificial. Kitu chochote cha artificial ili kipendeze ni lazima kiwe kina mchanganyiko wa rangi. Kwa hiyo kufanya hivi ni kuweza kuwavutia hata watazamaji wakiwa wanaangalia mpira na hali ya ubora kama wenyewe mnavyoona. Rangi mbili zimeweza kuvutia. Wapo wengine ambao wanaweka rangi nyingine tofauti na hii. Ni rangi moja lakini unakuta ina maua maua. Hivi viroba ni raba ambazo baada ya kumaliza zoezi letu la kuweka sawa uwanja ndio vinatakiwa vije vikae juu kwa ajili ya kuweza kutunza hizi nyasi bandia zisiweze kuharibika kwa haraka. Kilichosalia sasa hivi kama nilivyosema ni finishing ya mwisho ya kiujumla, kuangalia wapi penye kasoro kuweza kupaweka sawa ili uwanja uweze kutumika. Benchi za ufundi ni kwa sababu ni benchi ambazo za kuslide. Kwa maana hiyo pale tumeshazifunga bado kuziweka tu eneo lake. Kwa hata siku ya mechi tuna uwezo wa kuziweka zikakaa vizuri na eneo lake linajulikana.
Akizungumza kwa niaba ya meneja mradi Edward Shirima, anatupeleka moja kwa moja katika uwanja wa nyasi asilia. Huyu ni Adam Rupia ambaye ni mmoja wa wasimamizi, ambapo katika uwanja huu upo hatua chache upande wa pili wa uwanja wa nyasi bandia.
Hapa tulipo sasa, huu ni uwanja wa nyasi asilia, si nyasi bandia kama uwanja wa kwanza tulipokuwepo. Njia mbadala ya kuweza kutunza, tunatumia dawa, tunatumia virutubisho, nilikuwa namaanisha kama mbolea na maji ya kutosha. Ndivyo vitu vinavyotunza uwanja wa nyasi asilia. Kuna kisima kimechimbwa hapa hapa kinachosababisha na kinachosaidia maji kupatikana masaa yote katika uwanja huu. Kwa upande wa magoli, yako magoli mawili ambayo tayari yameshawekwa, si ya kuhamisha.
Tayari jengo moja limekamilika kwa asilimia kubwa, na hili ni jengo maalum kwa ajili ya wachezaji kubadilishia nguo.
Hili ndilo jengo la kubadilishia nguo wachezaji ambalo limekamilika kwa 100%, halidaiwi. Labda niseme hivyo kwa kauli ya Kitanzania. Ya maeneo yaliyokamilika ni sehemu ya kujisaidia haja ndogo, Kwa upande wa wanaume, na pia kuna sehemu ya vyoo kwa upande wa wanaume na wanawake, na pia kuna sehemu ya mabafu. Kwa hiyo hapa maeneo niliyopo ni maeneo ya sehemu za kuweza kujisaidia. Korido hii ndefu ni kwa ajili ya matumizi ya kubadilishia nguo wachezaji, nayo imeshakamilika.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Kumalizika kwa michuano ya CECAFA kwa wanawake kunatoa fursa kwa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara kuendelea tena. Acha tukusogeze karibu na malkia wenu, kikosi cha Simba Queens ambacho kinaendelea kujifua kwenye uwanja wa shule ya msingi Segerea.
Ndani ya msimu huu tumejipanga kwa maana kuleta yale mapinduzi ya kuweza kuchukua ubingwa. Simba imeanza vizuri katika kipindi cha nyuma, lakini wanatengeneza discipline, kwa kutengeneza nini Simba anahitaji, mfumo wa Simba, wachezaji wa Simba wanahitajika. Kwa msimu uliopita tulichukua nafasi ya tatu kwa kushindwa magoli kupata nafasi ya pili, lakini msimu huu tumesema tuweze kufanya timu au kutengeneza timu ya kuweza kuleta ushindani na kuleta mapinduzi katika mpira wa kike, na mapinduzi hiyo asifanyike tena na timu nyingine tofauti na Simba, sababu Simba ni timu kubwa. Kwa tumejipanga na hivyo katika msimu huu mpya. Kwa kikosi chetu tuna wachezaji 25 kamili, kwa maana msimu ambao umeisha mwaka jana tulibaki na wachezaji 11 na tumeweza kusajili wachezaji 14 wapya.
Simba ni timu kubwa, kwa hiyo nilijisikia furaha kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu hii pia ni timu kubwa ina wachezaji wazuri, kwa hiyo tumekuja kupambana.
Mpaka unafika sehemu kama hii, inatakiwa kwanza ujiamini, ujiheshimu, ufuate discipline, ndio mambo yote yanaweza yakawa marahisi.
Unaiona fursa ya kukua zaidi hapa?
Ya, naiona kwa sababu watu wanajitokeza. Ukiangalia hata mashindano ya CECAFA watu walikuwa wengi wanakuja kuangalia mechi. Wengine ndio hivyo, wengine ndio wanavuta. Hadi wamama sasa hivi wanakuja uwanjani kuangalia mechi.
Kabla msimu mpya kuanza wa ligi ya wanawake, Simba Queens walipata mwaliko Ujerumani. Baadhi yalienda. Ulitamani ungekuwa sehemu ya hii safari?
Hapana, kwa sababu nilikuwa kwenye timu yangu ya JKT, kwa hiyo sikuwa na matamanio na huku kiukweli.
Lakini fursa kama ile ya safari kwenda kujifunza watu wanafanya nini nje, kimchezaji huwa inakuongezea kiasi gani?
Kwanza na kuongezea experience, unakutana na watu tofauti tofauti waliokuzidi, unajifunza mambo mengi, pia unaweza ukaenda huko nje ukaonekana, ndio ikawa ni moja ya kupata sponsor huko nje kwenda kucheza.
Kitu gani ambacho unakitamani sasa hivi kifanyike ndani ya Simba? Maana wenzako tayari washaonja ladha ya kucheza Simba dhidi ya Yanga, mechi ya wanawake, washaonja ladha ya Simba Day, vile uwanja unavyojaa. Wewe unatamani nini?
Mimi natamani ubingwa tu ndani ya Simba, hakuna kitu kingine. Tukichukua ubingwa basi ndo niseme ndo kitu kikubwa zaidi tofauti na vingine vyote.
Na uhalisia wa Simba, Simba ni jina kubwa. Haiwezekani timu ya taifa kukaa kuna wachezaji ambao ni wachache, kwa maana tumeunda timu ambayo pia italeta challenge, italeta mapinduzi, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania kuna wachezaji 10 kutoka Simba Queens, lakini vile vile timu ya Burundi kuna wachezaji wawili. Vile vile pia katika msimu unaokuja dirisha dogo tutaendelea kuongeza, kwa maana iwe timu ambayo ni inaongeleka kwa maana kimataifa na yale mapinduzi ambayo yanahitajika katika mpira wa wanawake.
Mchezaji bora wa klabu ya Simba ndiye ambaye amekuwa mchezaji bora wa mashindano ya CECAFA kwa wanawake. Tunamzungumzia Mwanahamisi. Mwanahamisi ni mchezaji wa muda mrefu, ameweza kujitunza. Ushawahi kupata nafasi ya kuzungumza naye hivi kishikaji? Maana mara kadhaa akipata kitu anakushukuru wewe binafsi.
Ni mtu ambaye anasikiliza maelekezo, ni mtu ambaye anapenda kuambiwa, ni mtu ambaye ana malengo ambayo anajua mimi mwenyewe siwezi kufikisha malengo. Lakini vile vile mtu ambaye anapenda kujifunza, ni mtu ambaye anapenda kuambiwa kitu ambavyo vinakuwa negative. Lakini sasa kwa watu wengi ambao wamemzunguka au watu wengi ambao wanazunguka wachezaji wa kike wanakuwa wanashindwa kuambia ukweli na ile kuwarekebisha. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa kwanza ambapo nilikuwa naambia wachezaji wote kwamba huu ni mchezo wa mpira ambao wanacheza na wanaume, lakini haiondoi maana kwamba wewe ni mwanamke, kwa maana mazingira mwanamke lazima abaki vile vile katika uasilia vile na uheshimike vile kama mwanamke. Anapokuja swala la mpira basi anacheza. Lakini vile vile Mwanahamisi anaendelea kucheza mpira na ataendelea kuugeni zaidi, ataendelea kupata mafanikio zaidi kwa sababu ni msikivu, ana mambo mengi na kitu ambacho pia kinakuwa ni icon kwa wachezaji wengine ambao sisi tunahitaji kutengeneza wachezaji wa kike Wawe mvuto kwa sasa hivi tuko shule kwa watoto wa kike, kwa maana mvuto wao unapatikana katika vipi? Kwa maana mtoto wa kike kavaa jinzi, kavaa mapensi pasuka pasuka, sijui mlegezo, sijui nini. Kwa maana ndio kile kitu ambacho tunakipromote sasa hivi, kwa maana apatikana wachezaji ambao wana encourage wachezaji wengine kuweza kupatikana kwa muda mrefu.
Mambo yamebadilika. Yaani ilikuwa kama ni dhana, lakini sio kweli lazima uwe na haiba ya kiume ndio ucheze mpira, sio kweli. Mpira una kanuni zake, una sheria zake, hivyo tu. Lakini sio lazima mpaka uwe kama mwanaume ndio ucheze mpira, sio kweli.
Mitindo ya nywele ina nafasi gani kwenye soka la wanawake?
Ni mtu mwenyewe binafsi unaamua labda mechi leo nitoke vipi, mechi ijayo nifanye hivi, hivyo tu. Kama wengine wanaamua wanaweka dread, wengine wananyoa viduku, hivyo yani inakuwa kama style tu.
Unapanga budget kabisa.
Lazima. Lazima upange bajeti kwa sababu si unajua mechi lazima ujiandae. Kwa hiyo lazima upange bajeti kwamba mechi inayokuja natakiwa nitoke hivi, mechi inayokuja hivi, ili kila mechi ni unaonekana tofauti.
Staili ya nywele saizi imebadilika, minyosho kulikoni?
Msichana zaidi, kisichana zaidi.
Inaonekana ni vitu ambavyo mnaelekezwa hapa, mnatakiwa muishi kihaiba ya kike zaidi.
Hamna, huu mpira haukubadilishi. Unabaki tu katika muonekano wako, katika jinsia yako, lakini mpira haukubadilishi. Yeah.
Pengine tarajia staili mpya zaidi.
Tuseme inshallah.
Kwenye timu ya Djibouti kama sikosei au Ethiopia, kuna wachezaji kama wawili hivyo walikuwa wanapaka lipstick. Yaani wakiingia uwanjani wanapaka lipstick, akitoka ile half time akirudi tena anapaka lipstick. Uliwahi kuliona hilo?
Hilo nimewahi kuliona. Unajua ni mazoea ya mtu mwenyewe binafsi. Mwingine akiamua, mwingine hata akitoka half time, mwingine anapaka poda, mwingine anaingia anapaka perfume, inakuwa hivyo tu.
Na utofauti unakuwa ni nini ukiwa uwanjani?
Hamna utofauti wowote, hamna utofauti wowote.
Kwako wewe ushawahi kufikiria labda unataka ujitengenezee kitu cha tofauti hivi?
Hamna, mimi hata mazingira ya nyumbani huwezi ukanikuta nimepaka poda labda lipstick. Sina hobi hiyo sana. Urembo wangu sana eleni kama hivi.
Kipa bora wa nchi Aishi.
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Bado anamiliki Asha Rashid Mwalala. Wanaanza tena, kashawekewa Mwanahamisi Omary Gaucho. Bwana goli la nne, goli la nne hatimaye alitafuta amelipata Mwanahamisi Omary Gaucho, zikisalia dakika 3 tu. Atoke bila kufunga? Hapana, anaweka kambani bao la nne kwa Tanzania, Kilimanjaro Queens. Burundi hawajapata kitu, dakika 87 inakwenda. Mwanahamisi Omary anafunga bao, kocha wa Burundi anakunywa maji, bwana mama anakunywa maji huku mwingine yuko dhofu la hali. Mabao ni 4 na uso ule. Hey. Haya,
Namna ambavyo alipigiwa pasi ile na Asha Rashid, unaweza ukaona movement ambazo amezifanya, na mara hii amepiga pale pale alipoupata mpira Mwanahamisi Omary Gaucho. Goli la 4 kwa siku ya leo, lakini goli lake la 4 katika mashindano haya.
Kabisa Mwanahamisi, washabiki watakaoweza kumfahamu vizuri sana, hata ukitakapohoji wachezaji hapa utawauliza swali hilo, nafikiri wanaweza kujibu. Mwanahamisi one against one zinamsumbua sana, kwa maana ni mzee ambaye ana speed. Katika speed ambayo anaitumia yeye, anashindwa kucalculate mahesabu ya yeye, mbio yake na dribble ya mpira na golikipa, kitu ambacho pia nakaaga naye, nafanya naye sana, nafanya naye mazoezi. Hata mechi inapokwisha ananipigia simu, da teacher, nimekosa, lakini da baadaye najikumbuka sana yale ambayo unaniambia ndio yale ambayo nataka kuyafanya, lakini nashindwa. Lakini bana, usikate tamaa, endelea kunirekebisha vile. Lakini Mwanahamisi mzee ambaye one against one zinamsumbua, lakini Mwanahamisi kampiga chenga mtu, katengea, kapiga, ndo magoli mengi anafunga. Kwa magoli mengi ambayo hata mazoezini hapa anashindwa kuyafunga ni magoli kama haya, na sio kwamba hawezi, hapana, ni mahesabu ya speed yake na dribble na kuangalia golikipa yuko wapi, ndio vitu ambavyo tunaendelea kupigana naye, tunaendelea kufundishana na mimi ataendelea kuwa vizuri. Lakini vile vile katika mpira Mungu hawezi kukupa vitu vyote, kuna vingine lazima uvipate na kuna vingine Itakuwa hakuna. Tuseme Mwanahamisi weakness yake ni hiyo moja tu, ambapo tuna changamoto ya kuweza kurekebishana. Naamini kwa sababu naye pia anataka kujifunza, atafanya vizuri, kwa sababu mzazi anakosea alafu jioni anakupigia simu, tisha samahani bwana, nimefanya vile lakini da nashindwa kwa sababu gani mpaka sasa hivi naumia, kwa sababu unanifundisha afu anajirudia yale yale, naambia sasa unavyofikiria hivyo, wewe endelea taratibu taratibu, itakuja kuendelea. Kwa hiyo naamini atakuja kulifuta ile kosa lake ile ambayo alifanya kwa sasa hivi.
Vinatokea hata wachezaji wakubwa pia vinatokea. Muhimu nimependa hivyo, amekosa goli kama tatu hivi one against one, akafunga zile zile tatu. Hicho kitu amekifanya nimekipenda sana. Amewaonyesha kwamba watu hata kama nimefanya vile ilikuwa nimekosea tu kidogo, akajirekebisha.
Mpaka hivi sasa katika msimu huu ambao tumeanza tunashika nafasi ya tatu, kwa maana tumeweza mechi mbili. Mechi ya kwanza tumetoa draw, mechi ya pili tumeweza kushinda goli 6. Lakini vile vile ni changamoto kwa maana ya washabiki sana, wapenzi wa mpira na wapenzi wa Simba kwa ujumla, kwa maana uongozi kama uongozi umeamua kuhudumia timu ya Simba Queens, timu ya wanawake, na tunashukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri, kwa maana mishahara wanalipwa kwa wakati, wapo camp sahihi, wanakula vizuri, wakiumwa wanatibiwa, mishahara wanalipwa kama hivyo, hela za usajili wanapata. Sasa ni kazi ya washabiki sasa kuhamishia zile hisia zao sasa katika timu ya Simba Queens, kwa maana wanapocheza mechi waende kuwapa support, kuweza kuwapa hamasisha, kwa maana tuweze kupata kile kitu ambacho ni uhalisia katika mpira wa Simba au katika nembo ya Simba kutupisha vizuri, kwa sababu malengo yetu sisi Simba kubwa ichukue ubingwa, Simba Queens wachukue ubingwa, Simba under 20 wachukue ubingwa, Simba under 17 wachukue ubingwa. Hawawezi kufanya wachezaji tu au walimu tu na viongozi, hapana, ni jumuiya ya watu wote, wanachama na wapenzi wa Simba, tukawa pamoja katika kugombania la kwetu, kila mtu akafanya kazi yake. Kwa maana mimi naamini kabisa kwa maana timu ya Simba, washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wakiungana kwenda tunakwenda kusupport kwa msimu huu, Simba iwe bingwa, under 17 iwe bingwa, under 20 iwe bingwa, Simba Queens iwe bingwa, inawezekana kwa sababu kwa upande wa uongozi, kwa upande wa wachezaji na walimu wanafanya kazi hiyo. Kwa sababu kwa washabiki wachache ambao bado hawajahamasika, kwa fursa hii ya Simba TV, basi niwakaribisha wanachama wa Simba na wapenzi kuja kusupport timu zao za Simba na hasa Simba Queens. Tarehe 7 tunacheza na JKT, timu ambayo ni mabingwa msimu miwili, ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu katika kipindi ambacho kimekuja. Kwa tunajipanga na kusema mapinduzi, mapinduzi nataka kufanya na timu ya Simba. Kwa maana hiyo sasa tarehe 7 washabiki na wapenzi na wanachama wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kusupport timu yao, kuweza kufanya mabadiliko yaweze kupatikana kwa urahisi, kwa sababu kazi yao ni kuhamasisha na kushangilia. Wachezaji wahamasike, waweze kufanya kile kitu ambacho kinatakikana katika malengo yetu ya msimu huu.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza thamani na ukubwa wa kikosi hiki ni hapa ambapo tunapoona ushabiki kwa watoto hao wadogo. Wiki hii imepata fursa ya kucheza mchezo wa kirafiki tu wa mazoezi kati ya Simba Queens dhidi ya kikosi cha shule ya msingi ya Segerea. Hapa kuna upande wa pili. Wapo ambao walijitokeza kwa ajili ya kuishangilia Simba Queens na wapo ambao walijitokeza kwa ajili ya kuishangilia tu timu yao ya msingi ya Segerea. Ukubwa wa Simba Queens hakika unadhihirisha baada ya watoto hawa kupata goli la kusawazisha ambalo pengine yangebadili matokeo ya Simba Queens kupata ushindi wa mabao 3-2 kwenye mchezo huu. Tazama namna ambavyo kipenga cha mwisho kilivyopulizwa kuashiria kwamba mchezo huu wa kirafiki wa mazoezi umemalizika kwa Simba Queens kushinda mabao 3-2. Mwalimu wa shule ya msingi ya Segerea akawakimbiza na kuwafukuza watoto wa shule upande wa pili ambao tunaambiwa ni wapinzani wao wakuu waliojitokeza kwa ajili ya kuishangilia Simba Queens. Malkia wa Simba Queens wiki hii ni Joelle Bukuru, ni mmoja kati ya wachezaji kinara wenye mvuto na waliojizolea umaarufu hapa Tanzania, hususan kwenye soka la wanawake ndani ya Simba Queens. Ni raia wa Burundi, msimu wake wa pili Msimbazi. Anavutiwa zaidi na Clatous Chota Chama, Haruna Niyonzima pamoja na Francis Kahata. Ukitaka kumtambua kiurahisi, wanamuita pacha wa Saidi Hamisi Ndemla.
Ilianzia tulikuwa kwenye mashindano ya masomo Burundi. Ya kwa hivyo hivyo mdogo mdogo kuna timu ikaniona ikanipenda, ndo nikaanza kuchezea kwenye timu. Hadi sasa nipo hapa Simba.
Wakati unaanza ulifikiria ipo siku utakuja kucheza soka la kulipwa, kwa maana la tuseme professional football, ukawa ni miongoni mwa international players ambao unawakilisha nchi yako kwenye taifa lingine?
No, sijategemea hiyo, ila nilikuwa ni ndo yalikuwa malengo yangu, ila sijategemea kwamba nitafika hapa nilipo niwe professional player, sijategemea. Familia, Mama yangu ndo anapenda, ile wengine si unajua tena zile kucheza mpira, wanasema mpira ni wanaume, ila mama yangu kidogo kidogo na vitu ambavyo namfanyia sometime ananikubalia nicheze. Kwangu sio changamoto sababu ni kitu ambacho nakipenda na nimependa kuwa mchezaji wa mpira.
Watu wanakufananisha na Saidi Ndemla.
Hamna bwana, sijafanana naye.
Lakini umeona picha zako zikiwekwa pamoja zikimfananisha wewe na Ndemla?
Ya, nimeona.
Ulijisikiaje au ilikuwaje ulivyoona mara ya kwanza?
Nilivyoona mara ya kwanza nimeshangaa sababu sijafanana naye kivile. Sasa sijui kwa nini wananifananisha naye.
Inawezekana urefu wa sura zenu
Labda
au jinsi mnavyotabasamu.
Labda ndo hivyo. Nadhani kwa jinsi tunavyotabasamu labda hicho. Yeah.
Ni nani ambaye anakuvutia zaidi kwenye Simba ya wanaume?
Mwanzo kabisa msimu wa kwanza mwaka jana alikuwa Chama na nani Haruna Niyonzima. Sasa hivi Kahata.
Ilikuwaje ukatoka kuvutiwa na Chama mpaka ukafikia kwa Kahata?
Chama naona kidogo ameshuka kidogo. Yeah.
Na pengine kama ungepata nafasi ya kuzungumza naye hivi, labda ulikuwa na uwezo wa kumwambia hicho kitu.
Yeah, ningemwambia. Yeah.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda zaidi kwa Chama kwenye timu kwa jumla?
Anajiamini sana. Anafanya kile ambacho anakitaka yeye. Yeah.
Au pengine aina ya magoli ambayo alikuwa akifunga kwenye ligi ya mabingwa ambayo wamempa umaarufu zaidi?
Na hivyo vikiwemo.
Macho yako yanaona kama mimi?
Yeah. Ndio, hivyo.
Na kwa Kahata kwa muda mfupi tu tangu amesajiliwa, imekuwaje? Kwani unadhani ni mchezaji ambaye anakuvutia zaidi ndani ya Simba?
Kahata nimemuona kwenye mechi ya Simba Day, ya vitu alivyokuwa anavifanya, vidude fulani hivi, anatoa pasi, anaenda huku, anarudi huku. Nikampenda ghafla.
Na ukimsema umempenda ghafla watu wanaweza kuona tofauti.
Hamna bwana, amenivutia anavyocheza.
Kama mchezaji eh?
Yeah, kama mchezaji.
Okay.
Usikose kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii at Simba Sports Club Tanzania kwa taarifa, ratiba, matukio pamoja na picha kali za kila wiki. Hii ni Simba TV. Asante kwa kuungana nasi juma hili. Kama kawaida, tukutane tena juma lijalo.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?